Esa anakubali sasa, la sivyo atalala na njaa pale nyumbani. Mchizi leo ameachiwa mtoto wakati Esa anapika. Alipoanza kulia tu akamrudisha kwa mama yake. Esa akasema unapaswa ujifunze kulea, maana anaanza kwenda kazini siku si nyingi. Mwana haelewi kabisa hapa. Katoto sikakapupu bana. Mchizi akataka mama yake ndo akamsafishe. Esa akasema nitakufundisha namna ya kumbadilishia daipa na namna ya kuwa baba wa nyumbani, maana hauna kazi hapa. Kweli bana, darasa likaanza kwa mchizi, anafundishwa namna ya kumhudumia mtoto, kukiandaa chakula cha mtoto, vitu kaa hivyo mtu wangu. Lakini pia akaonyeshwa vitu ambavyo atavitumia wakati wa kumuosha mtoto. Mwana anaona kama anaonewa hivi, akafundishwa namna ya kumlaza mtoto pia. Kifupi atafanya kazi alizokuwa anafanya mke wake ili ajue ugumu wa hii kazi sasa. Kifupi atafanya kazi ambazo alikuwa anafanya mke wake ili ajue ugumu wa hii kazi sasa. Siku ya kwanza kazini kwa Msela anahisi ni kazi rahisi sana. Akawa anaandaa chakula hapa kama alivyofundishwa na nini. Huku Devi kajipaka poda kichwa kizima. Ikabidi apambane na watoto wote wawili sasa. Mdogo analia kishenzi yani. Baadaye tena akaja kuandaa chakula cha Devi hapa. Mchizi anatumia mkono mmoja, kwa hiyo akawa anataka kumwaga kila kitu ambacho anakiweka hapa. Ken alikuwa anacheka kinoma majukumu mapya ya mchizi. Joshua akasema ni masaa machache tu, lakini anaona kama mwaka hivi. Ken alicheka kishenzi yani. Kila akipewa story kuhusu mtoto kupupu anacheka kishenzi hapa. Joshua akasema na uhakika Esa anafurahia tu huko. Kwa hiyo umekubaliana na mimi sasa kuwa mama wa nyumbani kipengele? Hapana, sikubaliani kabisa na hilo. Ken ni kicheko tu hapa. Mara mtoto kaanza kulia. Mwani ikabidi aende kumtuliza mtoto kwanza. Ken mbavu ana. Mida fulani hivi ya jioni Esa amerudi amechoka kinoma na kazi. Joshua akasema alikuwa na wakati mzuri sana leo. Safi sana. Hii kazi ni rahisi sana. Esa alikuwa anamchora tu. Mwana akasema amesafisha nyumba nzima na amepika pia. Esa akashangaa kinoma. Kwa hiyo umekula? Jibu likatoka kinyonge sana hapa. Ndiyo, nimekula dina ya maana sana leo. Kumbe amekunywa maziwa ya mtoto tu hapa. Esa akasema anaenda kuoga kwanza ndo aje kula. Mwana akajitahidi kinoma kuficha vile vitu vya watoto pale. Mchizi hajapika wala nini, lakini aliagiza chakula mgawani, kwa hiyo akamtunzia mke wake pia kwenye friji. Alipokiangalia kile chakula akakuta kimeganda bana. Akasema kimpa hivi ataonekana hajapika kitu, kwa hiyo atakuwa amedanganya hapa. Ikabidi aingie jikoni tu kupika. Mchizi akapika tambi fulani hivi zina mchuzi mwingi yani. Akawa anachungulia kwa mbali aone mke wake atasema nini hapa. Ndio umepika hiki? Ndio. Umekula hiki hiki? Ndio. Esa akashangaa maana mchizi alisemaga kuwa hapendi tambi kabisa, lakini leo imekuwaje kala tena? Na hizi tambi alimnunuliaga mwanae Dave. Joshua akasema anapenda tambi tu, chochote anachokula mwanae basi naye anakula. Mwana akasema haya mapishi amejifunza kwa gharama kubwa sana mtandaoni. Esa akagoma kukila kile chakula, akasema ni bora alale na njaa tu kuliko kula tambi za mchuzi. Mara Esa akaanza kuhisi harufu ya pupu hapa. Alipogeuza macho akaona kuna daipa ya mtoto pale. Alipomuuliza mchizi akasema hayo ni majaribio, nilikuwa najifunza mtandaoni namna ya kukabiliana na harufu. Wakasema nikiweka kwenye mti harufu itatoka kabisa, lakini bado naihisi. Ndio umeingia sasa hivi, ukikaa kidogo tu hautaihisi tena. Hebu chukua iweke kwenye dustbin. Kwangu hainuki kabisa unajua. Esa muelewi kabisa mwana hapa. Kumbe mwana alikuwa anahisi harufu mbaya yani. Ni kiburi tu, alikuwa anamuonyesha bibie kuwa hahisi chochote. Usiku mchizi alianguka kama gunia, usingizi ni mwingi mno. Mara mtoto akaanza kulia chumbani. Mpenzi, amka, mtoto analia. Mtoto gani? Nenda kamlishe, atakuwa na njaa yule. Njaa ni kawaida hii, hebu angalia sasa hivi ni saa ngapi. Esa akasema anapaswa aenda kamlishe sasa hivi, la sivyo hawatalala hapa ndani. Mwana usingizi ni mwingi mno. Mtoto kafanyaje tena? Ah, kumba na njaa. Joshua usingizi ukawa mwingi mno, naambiwa kila eneo analala tu. Kazi ni kubwa sana ya kuhudumia watoto yani. Esa akawa anamwacha Joshua pambane na hii hali, maana alikuwa anaona ni kazi ndogo sana. Yeye anaenda kazini, anamwacha mchizi anapambana na watoto. Mchizi akawa anadeki na mtoto mgongoni na nini. Hii ndo maana ya vaa viatu vyangu uone kama vinakutosha. Siku zote wanasema usidharau kazi ya mtu, hauwezi kujua ni ugumu kiasi gani anapitia. Nadhani Joshua kwa sasa amejifunza kitu. Kina mama wote waliochagua kuziangalia familia zao wanapaswa wapewe heshima kubwa sana, maana wanafanya kazi kubwa mno. Kama wewe ni mwanamke na unafanya majukumu yote haya nyumbani, basi Mungu akubariki sana huko uliko. Leo Dafina amekuja kumtembelea Esa ofisini kwake. Akauliza Joshua anaendeleaje. Esa akasema cha msingi hajawatupa watoto wangu chooni tu, yuko vizuri kwa sasa. Akasema kuna muda anatamani kwenda kumsaidia, lakini kuna kitu kinamwambia anapaswa alipe kile ambacho alikifanya muda ule. Huku nyumbani Joshua ametafuta sana cha kupika hajaona, ikabidi amtwangie simu Esa hapa. Esa akasema yupo kwenye kikao kwa sasa na vyakula vimeshaisha hapa nyumbani, kwa hiyo anapaswa aende sokoni mwenyewe tu akahemee. Sasa ataendaje sokoni? Watoto atawaacha na nani hapa? Ikabidi ampigie simu Dafin aje amsaidie kukaa na watoto hapa. Dafini akasema anaondoka leo nchini anaenda Mauritius. Mama akaona ampigie mwanaye Ken hapa. Ken naye akamkatia simu kabisa, hataki kuongea naye hapa. Mwani ikabidi aje sokoni na watoto wake tu. Kila akiulizia bei ya bidhaa hapa, akitajiwa bei tu anayoiona ni kubwa mno. Mchizi alikuwa anachoka kinoma yani. Usiku mchizi akawa anafanya kazi ya kuandaa mahitaji ya kesho yake. Kuna mahitaji hajapata leo, kwa hiyo anapaswa aende akatafute kesho. Esa akaja anakisifia kinoma chakula cha mchizi, lakini kwa ule Mchoko alionao hata mikito haipandi kabisa. Muda wote anasikia sauti za mtoto analia tu. Esa alikuwa anacheka kishenzi yani. Keni kila akikutana na Joshua kicheko tu. Akamuuliza, kwa hiyo unakubaliana na mimi kuwa wanawake wanafanya kazi ngumu sana? Mchizi bado haijamwingia akilini. Keni akamwambia kesho atakuwa na mtoko wa marafiki. Joshua alifurahi kinoma yani. Akasema lazima awepo kwenye huo mtoko, maana amechoka kukaa na watoto hapa ndani muda wote. Alipomfikishia taarifa Esa akasema kesho wanakutana wafanyakazi wapya, kwa hiyo ye lazima awepo ofisini yani. Lakini mimi natoka na washikaji, sijui unataka nini nifanye. Baki nyumbani. Kwa nini? Unataka nifukuzwe kazi? Basi nenda na watoto, niende na watoto ofisini. Kwa nini usiende nao wewe kwenye mtoko wako? Mchizi anachokitaka Esa aende na watoto ofisini, maana sio poa kwenda kwa washikaji na watoto. Esa naye akagoma, akasema kikao chake ni muhimu sana kuliko mtoko wake na washikaji. Akamtaka achague moja, aondoke na watoto au abaki nyumbani. Mchizi hakuwa na namna tena, ikabidi atoke na watoto wake tu. Ken alipomuona mchizi akashangaa kinoma yani. Ken akamwambia hawezi kuingia na watoto baa, anapaswa arudi nao nyumbani tu. Joshua akataka wabadili eneo la kukutana na washikaji na nini, akaambiwa atafute sehemu ya kuwaweka wale watoto kisha atarudi tena hapa. Mtoto muda wote alikuwa analia tu, mwana ana namna tena, ikabidi asepe nyumbani tu. Ken muda wote alikuwa anacheka tu hapo naambiwa. Esa amekuta kila kitu kimefanyika humu ndani, alifurahi kinoma yani, lakini mwana hakuwa na furaha kabisa. Esa akawa anafurahia kinoma mtoko wake wa leo ofisini, akamuulizia pia kuhusu mtoko wake na washikaji leo ilikuwaje. Mwana hakutaka kujibu kitu hapa, akanyanyuka kwa hasira kwenda kuangalia watoto wake tu, hataki kuongelea hilo kabisa. Mchizi muda wote anasinzia tu, hata mchana halali tena, usiku ndo kabisa yani. Licha ya kuwa leo ni Jumapili, lakini Esa ameitwa ofisini. Hili lilimshtua kinoma Joshua. Joshua akauliza, anakuita kazini Jumapili? Hajui umeolewa? Bosi wangu pia ameoa. Joshua na Esa anaonewa, wakati naye pia alikuwa anaenda kazini Jumapili. Joshua kumbe alimfuatilia mke wake bana, akamwona anatoka ofisini na bosi wake hapa, akajua ni wapenzi hawa, kwa hiyo ikabidi awafuatilie ili ajue wapi wanaenda. Bahati mbaya wakaja moja kwa moja hadi kwenye hii hoteli hapa. Bosi naye kwa kujali ya jambo anamfungulia hadi mlango wa gari yani. Mchizi naye akaja kupaki hapa hapa pembeni, alisubiri hapa hapa hadi giza likaingia mtu wangu. Wakati Esa anatoka na bosi wake, kabla hajaingia kwenye gari hapa, akaiona gari ya Joshua, ikabidi akaitazame kwanza. Akamkuta mchizi yuko na watoto hapa. Unafanya nini hapa? Ulisema unaenda ofisini, kwa nini mko hotelini? Mmebadili eneo? Tulikuwa kwenye kikao cha kibiashara hapa. Kikao gani kinafanyika hotelini? Uliniambia unaenda ofisini. Mwanamke wangu Jumapili anakuja kwenye kikao hotelini. Esa kahisi mchizi alikuwa anamfuatilia hapa. Joshua akasema amekuja hapa kupata chakula na watoto wake, kwa hiyo yuko busy na mambo yake tu. Mwana alikuwa anazuga tu asijulikane kama alikuwa anamfuatilia mke wake. Baada ya kuwapeleka watoto kula kwenye ile hoteli, Devi akaugua tumbo aisee. Joshua akawa anajilaumu asingewapeleka pale, pengine asingeugua leo. Esa akasema ulikuwa ni mtoko wenu, haupasi kujilaumu. Joshua ndo akafunguka sasa kuwa haukuwa mtoko, bali alikuwa anamfuatilia mke wake. Mchizi amejua sasa kazi ya kulea watoto ilivyo ngumu, akamwomba msamaha tu pale mke wake na nini, akasema unachokifanya humu ndani ni kikubwa zaidi yani. Akaahidi atakuwa mwanaume bora na baba bora kwa watoto. Esa akamsamehe mume wake pale na nini, kisha likafuata kumbato la moto mno hapa. Esa akasema anapenda sana kuwa mama wa nyumbani kuliko kufanya kazi, anapenda kuiangalia familia yake, mme wake pamoja na watoto wake. Kisha kaomba kama vipi kesho aende akaache kazi ili aijali familia yake tu. Mchizi akasema amekumbuka sana kazini. Esa akasema atamsaidia hadi atimize ndoto zake. Basi penzi furaha likaanza pale mtu wangu. Mwana asubuhi akiwa anadeki ndani, mama anasafisha vyombo hapa. Kifupi mchizi anafurahia pia mgawanyo wa majukumu hapa ndani. Kuna raha kubwa wapenzi kusaidizana kazi za ndani. Hii inaongeza upendo pia. Joshua leo kapokea simu kutoka ofisini ikimtaka arudi ofisini, uchunguzi umefanyika na hana hatia. Alishangilia kinoma mwana hapa. Joshua ameanza kazi rasmi, lakini amebadilika sana. Siku hizi anaulizia watoto na kutaka kucheza nao hapa. Esa ana enjoy tu naambiwa. Mida fulani hivi ya jioni, Esa akamwambia Joshua kuwa ameomba likizo ya mwaka mmoja ofisini kwao, lengo tu aiangalie familia yake zaidi. Mwana alifurahi kinoma hapa. Penzi la Joshua na Ese lipo kwenye kilele kwa sasa. Vipi huko kwako? Unasaidiwa kazi za ndani na mpenzi wako au mme wako, au tuwaache na penzi lenu alituhusu? Na huo ndio ukawa mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Where My Shoes. Mimi naitwa Rio na hii ni Zuro TV.